Asifiwe. Ukisoma kitabu cha Luka kwa habari ya mtu yule aliyokuwa amejiwekea hazina, amejiwekea vitu vingi, anasema yeye, nafsi yangu kula usafi, lakini Mungu akamwambia wewe mpumbavu. Kwa hiyo yawezekana wewe una mali nyingi, una vitu vingi, ukaona kwamba hapana, hakuna wanachokifanya kwa sababu una majumba una nini. Lakini siku moja nikasema, nilikuwa na baba yangu ambaye amefariki mwaka jana kama ninavyozungumza na kusema, lakini alikuwa na vitu vyake ambavyo tulikuwa tuvigusi. Leo hii tunaingia tunagusa, ameenda. Kwa hiyo amemwachia nani? Ameviacha. Kwa hiyo ukumbuke vyote tunavyotafuta, kumbuka utaviacha. Mipaka uliojiwekea, kuna watu watakuja kuingilia pasipo wewe kujua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hebu mpe Mungu maisha yako leo, ili Mungu ajue jinsi gani ya kutembea pamoja na wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hiyo kila jambo ni wakati wake. Kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Mpe Mungu wakati huu, ili wakati wa kulia ujapofika, Mungu anakutizama katika jicho la kipekee.
Amen.
Mungu anakutizama katika namna nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.